Wekundu wa Msimbazi hawakuwa katika ubora wao wa siku zote ambao watu wengi wanaofahamu.
Hawakuwa Simba kwenye ubora au mpinzani alikuwa bora aliocheza naye?
Wewe unaonaje?
Sasa hao waliosema hivyo mpira unawasumbua. Yaani leo mpinzani na alikuwa bora alicheza naye. Pamba unajua wana timu, Pamba Jiji katika moja ya timu bora kwenye ligi kuu ni Pamba. Wana timu bora, wana kocha bora Baraza, quality ya wachezaji waliokuwa nao na wachezaji bora kabisa. Kwa hiyo leo zilikutana quality kiwanja cha KMC, yani ubora, ufundi wa walimu, ubora wa wachezaji, mbinu za walimu za kutosha. Kwa hiyo leo ulikuwa ubora ndio uliokutana. Kwa hiyo wote mkiwa bora, huyu bora huyu bora, ndio utaona iko ambacho watu wanasema Simba hawakuwa kwenye ubora wao. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo issue ni ubora pia wa Pamba ndio uliofanya Simba akaonekana kacheza kawaida. Umeelewa? Na Simba kila siku washabiki wao wanalalamika labda kwamba bwana, sisi tunakamiwa kila mechi tunaocheza sisi ngumu, wenzetu mbona hawakamiwi kama sisi? Lakini yani hiyo ndio inabidi wafurahie Simba yani wasiwe isiwatie unyonge, kwa sababu hizi mechi ngumu wanazozipata Simba itakuja kuwasaidia kuanzia msimu ujao kwenye mechi za kimataifa. Umeelewa? Ili ufanye vizuri mechi za kimataifa lazima ucheze mechi ngumu kama hizi. Ukicheza mechi nyepesi nyepesi, mechi hazina ushindani, mechi hazina ubora, huwezi ukafanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo hizi ni aina ya mechi ambazo Simba wanatakiwa wacheze nyingi sana, umeelewa? Na wasizikatae, wafurahi wanavyokutana nazo, kwa sababu pia hata wakipata hizo mechi ngumu, wanaye mwalimu ambaye ana uwezo wa kuzisoma na kuzitolea majibu. Wanao wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kuzisoma hizo mechi na kuzitolea majibu. Kwa mfano mechi kama leo ukiangalia Simba ya miezi kadhaa tu nyuma hapa, kina Pantev, sijui Fadlu Davids, sijui waliopita pita, mechi ikiwa ngumu kama hii ya leo, basi Simba hiyo mechi walikuwa washindi. Lakini sasa hivi wana mechi nyingi sana Simba, unaona hii mechi ngumu, lakini wanashinda, wanazitolea majibu, wanapata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi kuna improvement kubwa sana Fatuma, kati ya Simba hii ya sasa na iliyopita. Fatuma, umeelewa Fatuma? Ehe, unataka Fatuma?
Ndio jina langu.
Fatuma sisi tunaita Kiswahili Fatuma. Umeona Fatuma? Kuna improvement kubwa sana ya Simba hii na iliyopita, umeelewa? Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho watu pia wanabidi wakifahamu. Kwa hiyo issue ya Simba sijui wamecheza kawaida, wamecheza kawaida kwa sababu wamekutana na mpinzani aliye bora.
Pamba Jiji waliweza kurudisha bao moja ambao wekundu wa Msimbazi walitangulia, na kuna nafasi za wazi kama sio tatu kipindi cha kwanza Pamba Jiji walikuwa wamezikosa. Shida ilikuwa nini katika kikosi cha Pamba Jiji?
Kwanza cha kwanza Pamba nafikiri inabidi pia asifiwe mwalimu wao Francis Baraza, kwa sababu hata Simba walikuwa wako surprise na Pamba the way ambavyo walikuja kwenye mechi, kwa sababu nafikiri Steve Barker alikuja kichwani mwake akiwa na mawazo ya kwamba mwalimu Steve Barker atakuja kwa defense, umeelewa, atacheza low block, lakini mwalimu wa Pamba Francis Baraza akamsurprise Steve Barker, hakuja na low block, hakuwa anajilinda. Kama uliangalia mechi ilikuwa ya wazi, wanashambuliana na hata the way ambavyo alipanga tu timu yake Baraza ilikuwa na kuonesha hilo, amewaweka pale washambuliaji watatu kwenye timu yake, umeelewa vizuri, akina Tegis hao wote walikuwa washambuliaji, akina Sabona Mayombi wote hao watu wa kushambulia. Kwa hiyo ukiona tu kocha kaweka watu wa kushambulia watatu kwenye timu, manake huyo mtu anataka kushambulia, yani hajaja kwa ajili ya kujilinda. Kwa hiyo mpango wa Steve Barker ulikuwa mimi hao watakuja kwa kujilinda, mimi niwashambulie, lakini walikuwa hawajajilinda, wamekuja wanashambulia. Umeelewa vizuri?
Inaleta taswira gani katika mbio za ubingwa ukiangalia mechi nini ambazo zimebaki kwa Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi?
Ukiangalia mechi zilizobaki kwa pointi unaona Yanga ana hiyo nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu yeye anaongoza, lakini ukiangalia kwa ugumu wa mechi Yanga ndo ana mechi ngumu nyingi. Umeelewa vizuri? Yanga Africa ndo ana mechi ngumu nyingi kuliko Simba Sports. Umeelewa vizuri?
Nani ana nafasi kubwa?
Kwenye pointi Simba. Simba
Ana nafasi kubwa kuchukua ubingwa kuliko Young Africans. Na ukumbuke kwamba ushindi wa ili Simba achukue ubingwa inategemea na Young Africans yaanguke kulijua ambapo yupo anaongoza kwa takriban alama 2, na vile vile ukija kuangalia hali ya magoli, Young Africans amefungwa magoli machache tofauti na timu nyingine.
Anaweza kupoteza.
Hasa katika mechi zilizobaki zile, unaona Young Africans inaweza kupoteza na nani?
Na sisi Azam.
Atapoteza na Azam.
Eh.
Kwa ndio mechi ngumu kwako unaona Young Africans ambayo ipo nayo.
Eh, atapoteza na Azam naona. Kwani Azam hawezi kumfunga Yanga?
Kidonge.
Eh, na Azam.
Wanasema siku hizi umekuwa chawa.
Utajua wewe. Mimi naona mechi ngumu. Mimi si mshabiki wa Azam unajua. Sasa tunawafunga Yanga.
Mimi najua kama mchambuzi. Magoli mangapi?
Mawili.